Na ninamwomba Allah aanze kunipa mimi uchamungu kabla yenu nyinyi. Walladhi yaamuru nnasu bituqa wa ghaira taqi, anayewaamrisha wenziwe mazuri lakini yeye mwenyewe hata si mzuri. Anaonya zinaa, yeye mwenyewe mzinifu. Anaonya fitna, lakini yeye ndo dhurwat sanamil amr, hana tofauti na mshumaa wenyewe, yahriqu nafsahu, unateketea lakini kwingine unaangaza. Namwomba Mungu mimi nanyi asijalie miongoni mwa hao. So miongoni mwa magomvi na kesi nzito mbele ya Allah, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini myaseme msoyafanya? Ni kosa la jinai mbele ya Rabbul Isa. Ndugu zangu wa Kiislamu, dhalika waman yu'adhim sha'air Allah waman yu'adhim hurumati llah fahuwa min taqwa alqulub fahuwa khairun inda rabbih. Miongoni mwa sehemu ya uchamungu wa nyoyo, miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni kuadhimisha sha'air Allah, ni kuazimisha hurumati llah, zile ishara kubwa kubwa za Allah. Wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, kuna ayatun maqru'atun wa ayatun mar'iyatun, kuna ishara za kuona, kuna ishara za kusoma. Kuziadhimisha ni jambo bora mbele ya Mungu kuliko chochote. Lakini sambamba na hilo, dhalika wa man yu'azzim hurumatillah, atakayetukuza vile vitakatifu vyake Allah. Sheikh Uthaymin Al-Mujahid Kabir anasema hurumatillah, vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashkhasun muhtaramin au amakin muhtaram, vitakatifu vya Allah ni zile sehemu tukufu tukufu. Hizi ardhi hizi au nchi hizi zina tafdhila. Kuna sunnatillah, sunnatu tafadhil, sunnatu tafadhil. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutegua baadhi ya vitu akavifanyia vitukufu. Kwa hiyo kuna mji ambao ni mbora kuliko miji yote, Maka, Palestine, Madina na misikiti yake. Hizi sehemu hizi sharfu makani sio kama kila pahala. Kwa hiyo anayezijali na kuzitukuza na akaekania azitembelee. Na Mtume kashawahi kusema la yashuddu rihalu illa bithalatha, hata mizigo kwenda itikafu sasa haikaliwi isipokuwa misikiti hasa mitatu kwa ubora zaidi. Fahuwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Misikiti yote dunia nzima ni daraja moja. Msikiti wa Dar es Salaam ukitoa sadaka, msikiti uliokuwa na tiles, msikiti uliokuwa na ardhi ya cement, na ukitoa msikiti wa tope, malipo ni yale yale, hakuna kuzidi. Kasoro misikiti mitatu: msikiti wa Maka, msikiti wa Palestine na msikiti wa Madina. Hii Mwenyezi Mungu kaisarifisha, kaisharifisha. Kwa hiyo mtu akiwa na silka na culture ya kutukuza sehemu kama hizi angalau ndani ya moyo yake, fahuwa min taqwa alqulub. Simshaambiwa taqwa hahuna, ucha Mungu ni hapa. Ukimwona mtu hakompei USA na Saudi Arabia, huyo ni mcha Mungu. Lakini akasema Sheikh Uthaymin, hurumatillah ashkhasul muhtaramin, vitakatifu vya Allah ni wale watu watukufu, asatidh, walimu wa dini, ashuyukh, mashekh. Kuna fadhila kubwa kumtukuza mwalimu. Yakadu almuallim an yakuna rasula, mwalimu alitaka kuwa mtume huyu. Kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Hurumatillah. Point sasa, akaendelea kusema hurumatillah almawasim muhtaram, vitakatifu vya Allah vya kuenziwa na kutukuzwa ni ile miusimu mitukufu. Tuna natija tu shuhur, kalenda zetu sisi Waislamu. Hivi sasa tuko mwezi muhimu sana, tuko mwezi wa Rajab.
Yani Muislamu kama hukuwa na taarifa na Rajab ulichelewa sana. Kuanzia leo anza kuingia, ujue leo ni Rajabu ngapi leo. Rajabu wanawachuoni wanaita ni shahrul mazra. Saumu ya Ramadhani mabwana huandaliwa Rajabu. Wanawazuoni wote waliopita ilikuwa kujiandaa na Ramadhani, wanaanzia ndani ya Rajab, kwamba Rajab ni mwezi wa kilimo, Shaaban ni mwezi wa kupalilia, imma Ramadhani shahrul mazra, mwezi wa Ramadhani ndo mwezi wa kuvuna. Sasa kama hujapanda hujapalilia, Ramadhani utavuna nini? Ndo maana wengi hatunufaiki nayo Ramadhani, so hatujajiandaa na hiyo Ramadhani. Mwezi wa Rajab ni mwezi una matukufu mengi sana. Itosheke tu kusema ya kwamba ndani ya Rajab, ndani ya mwezi wa Rajab dhambi yake ni kubwa mno, kama unavyoona thawabu zake ni kubwa mno. Yani ndani ya Rajab ni mwiko, sisi tumepewa miiko, tunayo miko ya kuikabili miezi mitukufu. Zinaa uloizini we miezi ya kawaida ni tofauti sana. Inawezekana ukaenda motoni tu kwa sababu ya kukutiwa na Rajab, huku uheshimu mwezi, bali Rajab shahrullah, ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, Ramadhani ndo mwezi wa umati wake. Naihusia nafsi yangu na nafsi zenu tuchukue tahadhari ndani ya Ramadhani, ndani ya Rajab. Mwezi wa Rajab, angalia wanawachuoni wanasema ukisema Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati harufin. Ukisema Rajab kuna herufi tatu, kuna herufi ya ra, kuna herufi ya jim, alafu kuna herufi ya ba mwishoni. Wakasema rau hiya rahmatullahi allati tanzil fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin, Allahumma jalna minhum. Asema ra ya mwanzo ndo rehma zinazoshuka katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi rehma hizi aliziumba ziko 100. Sawa, na duniani akashusha rehma moja. Mtume anasema yatarahumu albawahim, kwa rehema hii moja ndo maana simba mkali lakini kwa mtoto wake mpole, ng'ombe ana ng'ombe wake lakini anamchunga mtoto wake. Binadamu wanahurumiana kwa rehema hii moja. Hizi 99 kaziandaa kwa ajili yetu siku ya Kiyama. Sasa ndani ya mwezi wa Rajab rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminika kwa wingi. Ni kipindi cha kuomba dua, ni kipindi cha kutoka kimaisha. Yaani hichi kipindi wenzetu mimman kana qablina walikuwa kama wenda azimu, ikiingia miezi kama hii madua mazito mazito, kwa sababu zile rehma za Mungu ni nyingi. Sasa hapa ndo pa kutengeneza muamala wako, maisha yako, asokuwa na bahati ya bahatiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii misikiti hii na hizi amali rasul aliweka ndo alwasail ad-dunyawiya, ndo chanzo na nyenzo za kufungukiwa sisi mambo yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mwezi wa Rajab umeomba dua gani? Alhamdulillah, mimi kama khatibu nimeomba sana. Nimeomba sana. Juzi nakuja Tanga usiku wa Jumatano niliombea dua hii safari. Nikamwambia Allah, si ndo Rajabu hii, nipeleke salama ya Rabbi. Kama kuna kadari zikhafifishe, natoka nafika Tabata gari linaharibika. Nao ni ugonjwa mkubwa na ni gari ambayo spare yake haipatikani kila pahala. Nikasema dua hizi, ingeniharibikia Kibaha ningefanya nini? Ingeniharibikia sijui huko Mlandizi ningefanya nini mimi? Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, la yaruddu alqadar illa bidua. Hizi ni Rajab za mwezi wa ni dua zinazopatikana katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo rehma kila mmoja azitafute. Kipindi hichi Mwenyezi Mungu anamiminisha rehma, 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 rehma. Lakini herufi ya pili wanasema ni jim, jurmul insan, ni madhambi tunayoyatenda sisi binadamu, na kila mmoja hapa ana yake na anajua mwenyewe ndani ya nafsi mizigo aliyokuwa nayo. Watu wengi tunasali khamsu salawat, lakini zinaa inatushinda bado. Zina, azina jarima yahtazu arshu rahman, dhambi ya zinaa imechukua nafasi, ina uwezo wa kutingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekaa na malaika wake, vuvu kunatingishika vipi? Ambia kuna ziniwa mtuko, kuna ziniwa. Nikwambie siri, shirki Ukafiri na zinaa ni daraja moja hivyo kuja katika aya. Ukifanya zinaa moja, Mtume sallam anasema Allah saa hiyo hiyo anakuvua imani kama unavyovua kanzu katika mwili wako, alafu jahannama inakukaribia hivi. Jurmul insan, wengine liwati wama ashbaha dhalik. Tunaotenda madhambi ni sisi, jurmul insan. Lakini mwisho kuna ba birrullah, wema wa Allah. Mwenyezi Mungu ana wema. Kwa hiyo anasema baina rahmatillahi wa birri, mwanzo kuna rehma za Mungu, katikati kuna mijidhambi yetu, lakini mwisho kuna wema wake Allah. Kwa hiyo ni kipindi nyeti ambacho dhambi zetu hazipati nafasi, dhambi zetu zinaunguzwa, zinachomwa moto, zinafukuziwa mbali, zinaharibiwa na rehema zake Allah pamoja na wema wake. We mwenye dhambi uko wapi? Latanzilanna manzilatan yunsi lkhalila bihi lkhalil. Tubi ya nafsi anta tubi bidhunubika arrahman, ewe nafsi tubu hivi sasa, rudi kwa Mungu. Kwa hiyo pia imekuja Rajab ili tupate kutubia. Hii ni introduction ya Rajab. Najua imezungumzwa sana na ulama,